Mabinti ndio watu wa ajabu sana. Yaani mtu sio baba yako, sio kaka yako, hamkuzaliwa wote pamoja. Unampenda huyo kuliko baba yako, sio mumeo, hata haja kuoa bado unamwekea 100%. Aliniaminisha. Yaani kwa msosi ule aliyokununulia hotelini ndo ukafikiri 100% ziko hapo. Kwako ka smartphone na kenyewe hujui kama alinunua au aliiba, hujui kama likapataje. Amekupa hako ndo kanakupa 100% kweli? Unataka kujiua, unataka kunywa vidonge, unataka kunywa sumu. Mimi bora nife kabisa, maana kumpoteza yeye uhai wangu wote ulikuwa kwake. Wewe wazee wamekulea, wamekutunza, wamekusomesha, unataka kujiua kwa tapeli huyu aliyekuwa anakuchezea hisia zako na mawazo yako, aliyekuwa tapeli mkubwa amechezea hisia zako, unataka kujiua kwa ajili yake? Kabla hujafa rudisha ada ya wazazi. Kabla hujafa rudisha matunzo ambayo wazazi wako walikutunza. Unataka kujikatisha hapa, unajikatisha uende wapi? Ulikula vya watu. Wazazi wako wameweka malengo juu yako, wakauza viwanja, wakauza nyumba, wakusomeshe wewe. Wanajua baadaye ukiwa na maisha mazuri watapata tani yake. Tani yake ndio hiyo sumu za panya. Kwa sababu tu ya kijana aliyekuwa anavaa mlegezo kana halisha usiku kucha, ameweka sijui nani uta, au huyo umekutana naye chuoni. Mimi naangalia, nimepita chuoni huko wakati wa kuhitimu, mabinti shida. Alidanganywa na kijana, anasema tukimaliza masomo tu tunafunga ndoa. Kwa hiyo yuko pale mpaka masomo yenyewe anafanya kwa tabu, shida na muwaza yeye. Jitu linamaliza siku ile ya kuhitimu, anamwambia goodbye. Ana, kwa hiyo nini? Si ulisema nisemaje? Wewe naanzaje tu kufika chuoni na kubeba mtu na kuondoka naye? Usikujui kwenu, usikujui. Wewe sasa mnasema hey, hey, hey. Shika time yako, rudi nyumbani kawasalimie wazee. Kumbe alikufanya kipozeo cha chuo. Uwe wakati mwingine na akili timamu.